Endelea pale kwa sababu nataka nichambue hiyo nguvu iliyo ndani yako ili baadaye ukaitumie alafu ikuletee matokeo. Biblia inasema huyu ni Paulo, na kitaaluma Paulo alikuwa ni daktari wa falsafa ya kidini. Alikuwa ni dokta. Kwa hiyo alikuwa na PhD ya dini. Kwa hiyo hata anapozungumza mambo yake anajua kujenga hoja za kisomi. Sasa Paulo anazungumza, anasema hivi, anaandikia Waefeso. Na kwa kawaida Efeso ukiifuatilia ni eneo ambalo lilikuwa na vurugu nyingi, kwa sababu ulikuwa ni mji ambao ni mji wa kibiashara. Kwa ni mji ambao ulikuwa una biashara nyingi, na ni mji ambao ulikuwa umejaa ibada za miungu, mizimu. Watu walikuwa wanaabudu vinyamkera, walikuwa wanaabudu miungu. Paulo anaingia mahali pale, anaifundisha kweli ya Mungu, watu wakaanza kubadilika. Badala ya kuweka matumaini yao kwa vitu visivyo na uhai, vitu visivyoleta mabadiliko, wakaanza kuweka matumaini kwa Mungu wa mbinguni. Walipoanza kuweka matumaini yao kwa Mungu wa mbinguni, maisha yao yakaanza kubadilika. Badiliko lile wengine hawakulielewa sana. Paulo alipowatazama, nafikiri na najaribu kutafakari vile alipowatazama wale watu, alafu anawaandikia barua hii. Waraka ni barua. Zamani tulikuwa tunaandikiana barua. Nakumbuka wakati mimi nasoma nilikuwa naandika barua, tunaweka posta, inakaa miezi ndio inafika, inatumwa. Kwa unaweza kukuta barua kamepotelea njiani, maana mabadiliko ya teknolojia yalikuwa sio makubwa. Sasa hivi hata shirika la posta linapata shida sana, kwa sababu hapa sasa hivi watu wanatumia mbinu nyingine za mawasiliano. Sasa Paulo anaandika waraka huu, barua hii kwa kanisa ambalo lilikuwa eneo la Efeso. Anawaambia mstari ule wa tatu, mlango wa 3 mstari wa 20, anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya. Nilisema anaweza kufanya. Sasa utulie kwenye mambo hapo. Kwa hiyo ujue kwenye maisha yako tunaye Mungu awezaye kufanya mambo. Na mambo anayoweza kufanya ni mambo ya aina mbili. Anaweza kufanya mambo katika ulimwengu wa roho na anaweza pia kufanya mambo katika ulimwengu wa mwili. Narudia tena. Mungu ambaye tunaongea habari zake na ambaye anakuletea fundisho hili ana uwezo wa kufanya mambo katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Mungu huyu ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu rohoni na maisha ya mtu katika mwili. Kwa sababu hii anasema anaweza kufanya mambo kupita vile tuwazavyo na vile tuombavyo. Lakini haya yote ili yatendeke, kuna nguvu inayotakiwa ihusike kwenye kila badiliko. Badiliko analolisema Paulo la ndani. Sasa naomba sasa hapo ndio niingie kwenye somo vizuri. Badiliko la ndani ya mtu lina uwezo wa kuleta mabadiliko ya ndani na nje pia. Bwana asifiwe. Tatizo mara nyingi, unajua kinachosumbua watu wengi, hata kanisa leo na waumini wengi leo, ni mapokeo na mitizamo. Mwambie mwenzako kinachokusumbua ni mitizamo yako tu. Mcheki sura yake kabisa, umwambie yani wewe kinachokupa shida duniani ni mitizamo. Alafu mwambie kwanza yenyewe sio ya kwako. Umeikuta tu alafu nao ukajibarishia katika hiyo ya wenzako. Mcheki tu mwambie yani wewe kinachokusababisha upate shida ni mitizamo. Mbona mseme? Mnaogopana? Muulize tena, mwambie issue ni mitizamo, wala si kitu kingine.
Kubaguana baguana ni mitizamo. Kulaumiana laumiana ni mitizamo tu. Yaani tunaweza kutizama hivi akasema huyu naye ni sura lenyewe. Kwani wewe ulishaupa zuri lini? Huyu yaani mwenzako akifanya jambo kwa mtizamo wako unasema huyu angefanya hivi, kwa nini usifanye basi? Ni mitizamo. Na mitizamo inajenga imani. Yaani mtu akiweka kwa mtizamo kako kwenye eneo fulani, anakaamini kweli. Anadhania yuko sahihi. Nilipokuwa form 1 nilishawashuhudia siku moja, niko form 2, kakaja ka form 1 fulani anatoka Arusha. Sasa sisi tulikuwa tunalala kwenye mavitanda ya deka yale. Sasa unajua ukishamtangulia mwenzako shuleni akija anakuwa mnyonge kwako kidogo. Kwa sababu wewe ndio unamfundisha. Kamekuja na mtizamo kwamba kuna uchawi sana shuleni. Sasa kakaambiwa kwamba nguruwe ni dawa ya mashetani. Kwamba ukiwa na kipande cha mfupa wa nguruwe wachawi hawakushughulikii wala mashetani. Sasa mimi kawaida sisi form 1 tunapenda walale kwenye vitanda vya chini. Sisi tunalala vitanda vile vya juu ambavyo hata watu wakalikalia vichafuke. Kwa ukishaingia form 2 unalala juu ya deka. Sasa kale kwa hiyo mchana ukija umejichokea chokea unajilaza kwenye kitanda kwa form 1. Sasa nimeweka kichwa hivi kwenye ile mnaita ni pilo mto. Maana mto ni Kiswahili tata. Tutumie ya Kiingereza angalau imekaa yenyewe inajitegemea. Kiswahili sema mto, Tanzania ni mto wa Ruvu sijui nini. Ni kile tunacholalia kile. Mnahitaji kwa Kiswahili kizuri. Foronya eh? Ah, kumbe mimi nimejua Kiswahili vizuri. Foronya zile za kulalia. Sasa naweka hivi, kakuta kuna kitu kanachoma choma. So ni nini form 1 ameweka hivi? Mimi nikajua labda ni nini? Labda kuna kamwiba au kanini. Nikagusa hivi. Kana mbona kuna kama kakipande hivi karefu hivi. Sasa nikasema ngoja mimi nikatoe. Nikakafuatilia, nikakachomoa. Kumbe nimechomoa kinga ya mtu. Kuja kucheki hivi nikagundua ni jino, nikajua ile jino la nguruwe. Nikachukua kalitupa. Sasa form 1 watu wamekuja, anaanza kuhangaika. Anaminyaminya kwenye ile foronya yake, haoni kinga yake. Nikakuta kanahangaika, kabidi nimwambie vipi, unatafuta nini? Sema kuna kitu changu. Hebu sema kitu gani? Kwa maana nililala kidogo, kana kuna kitu kinachoma choma, nikakuta ni mfupa nikautoa. Mtazamo aliopewa ni kwamba eti mfupa wa nguruwe unakinga mashetani. Haya, mtizamo. Nilikutana na mama mmoja amepiga hirizi za kueleweka kwa katoto kake. Kafunga kiunoni, kafunga mguuni, kafunga sijui wapi kwenye shanga huko, kwenye viuno huko amefunga mashanga. Nikamuuliza mama, kitu gani kinaendelea kwa huyu mtoto? Sema kinga, mtizamo. Nikamwambia nikuulize swali. Akasema ndio. Nikamwambia uko tayari? Ila ni swali lenye utata kidogo. Sema uliza. Nikamuuliza, wakati hii umemfunga lini? Anasema alipozaliwa tu na nilimpeleka kwa mtaalamu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia alipokuwa tumboni ni nani aliyekuwa anawajibika kumlinda kabla ya mganga? Nikamwambia hivi vitu kama vingekuwa vya sababu si mngemfungia tumboni. Anazaliwa tayari mmeshamkinga. Nikamwambia kwa nini usimruhusu aliyemlinda akiwa tumboni akaendelea na ulinzi? Akasema sasa unajua, nikamwambia tunajua, lakini kwa nini na hili hutaki kulijua? Kwamba kama Mungu alimlinda akiwa tumboni, kwa nini usimwachie aendelee na ulinzi? Sasa ndio nasema Mungu naomba utulie sasa, mimi ameshatokea duniani, sasa nipe ni majukumu yangu. Na majukumu yenyewe huyawezi, mitizamo. Sasa anasema atukuzwe awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kupita tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Sasa sikiliza. Nguvu ya kwanza ambayo nilisema ni wazo. Masomo yanapokufundisha ukiyatumia hata kwenye maisha ya kawaida yanakutoa. Bwana asifiwe. Yaani hata kwenye maisha ya kawaida yanakutoa. Wokovu lazima ujibalance. Sawa? Katika vitu ambavyo ni vya muhimu sana na mahali ambapo tunapigwa na shetani ni kwenye eneo la mawazo. Wazo. Okay. Wangapi walishatembea usiku? Alafu eneo lenye wanyama nyama hivi unasikia kuna vinyama vinyama hatari. Wangapi walishatembea?
Ukaambiwa eneo hili lina simba, hujamuona simba, si ndio? Alafu au lina hata tu mafisi, mnyama yote tu, alafu ukatembea usiku, ghafla akilini mwako ukawaza kwamba hapa sijui kapori, sijui nitatoka salama, sijui kama sitakutana naye. Lile linaongea kama nini? Ni kasauti kandani ambako hakana mshirika. Yaani unaongea na nafsi yako, sijui. Yaani, alafu mbele ghafla ukajikuta kuna kakivuli, kumbe ni mwezi unawaka, kuna limti limeinamisha kivuli chini kwenye ile njia unayoendea. Alafu hii simba. Ukaanza zoezi la kumuumba yule simba. Wangapi walishawahi kuumba vitu kama hivyo? Yaani ukaanza kumuumba, unakuta kabisa jinsi unavyoweza kutafakari, unaona macho, unaona kabisa miguu, unaona kabisa kama anataka kama amekuvizia vile, kama tayari ni simba anakusubiri, unaweza ukapiga mayowe, kumbe hamna kitu, kwa sababu wazo ulilokuwa nalo juu ya kile ambacho unahisi ni chenyewe linaumba, unahitaji image, sura ya kitu kile kwenye ufahamu wako. Inapoumbika, nafsi inashindwa kutoa maamuzi mbadala. Kwa wazo linapoingia kwa mtu, ni nguvu ya ndani yake ya kumfanya awe mdhaifu, awe na nguvu. Kwa nguvu tulizo nazo zinatokana na mawazo tulionayo. Na wazo ni nini? Ni mbegu ya ndani yenye uwezo wa kumfanya mtu akaamua na akatenda na akabadilika. Wakristo wengi sana, niseme tu, nikisema Wakristo nitakuwa nawaonea wengine. Niseme wanadamu wengi wanyonge, si wanyonge kwa sababu Mungu ameumba wanyonge, ni wanyonge kwa sababu ya mawazo ya kinyonge ambayo yako ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu wa watu wengi leo ni mitizamo ambayo wamejengewa ikajenga sura fulani kwamba hawawezi. Unapojengewa sura hiyo, unapojengewa ile image, taswira ile ndani yako, ndivyo unavyojiona kwenye uko ndani. Nguvu ya ndani yako inaweza ikakuinua kimaisha. Narudia hili kwa sababu nataka nihame hapo niwape stop kitu kipya, alafu ni hii kwa narudia, nataka kitu kikae alafu nione mabadiliko. Mnamkumbuka kijana mmoja Yusufu? Nilisema hivi. Kijana Yusufu alikuwa anamcha Mungu. Ameenda kwenye nyumba ya kamanda mmoja wa jeshi, amechukuliwa kama mtumwa, amenunuliwa pale, mfanyakazi, amefanya kazi pale. Lakini Yusufu, kumbuka kilichomtoa Misri hata akauzwa kutoka kwa akauzwa Misri, ilikuwa ni mawazo aliyokuwa nayo. Naomba niwasaidie wale ambao ni watu wazima wazima, mna mawazo mazuri eti cheki mwenzako, wewe hivi unawazaga vizuri? Ndio, kama unawaza vizuri linakuhusu. Haleluya. Naomba niseme hivi, unapokuwa na wazo zuri ni mbegu yako ya kukuinua. Usipende kuwashirikisha watu mawazo, maana ukiwashirikisha watu mawazo, ule unajua ni mtaji wako wa kukuinua. Hamjambo? Okay, listen. Sikiliza. Hata hapa kanisani hapa tuna mikakati yetu, eti si ndio? Tuna mipango yetu. Tukaanza kuisema na kuiandikia bango pale, unaweza kukuta mtu mmoja kaja ameenda kuichukua anaifanyia kazi. Kweli si kweli? Ukiwa na ramani ya nyumba unaenda kuibandika kwenye site. Unaibandika kwenye kiwanja kwamba najenga ramani, wataichomoa, alafu mtu mwingine anaweza akajenga haraka kuliko wewe. Alafu utaonekana wewe sio mwenye hilo wazo, wewe na wewe mliiba wazo. Ninachosema ni nini? Unapokuwa na wazo, ni mbegu yako, ni mtaji wako wa kuyaendea maisha yako ya baadaye. Itunze ile mbegu, watu waanze, watu wasione mbegu, waone matokeo, waone matunda.
Waone mambo yanakwenda, halafu waulize ni nini? Watu siku hizi hata wakijenga nyumba wanajengea kwenye vifuko kwanza. Unashangaa jamaa lina pesa ile, kumbe nyumba ilijengwa miaka 20 iliyopita. Mtu anataka kununua gari, sio anaenda chap chap. Yaani wazo lilikuwepo siku nyingi. Siku kaenda sijui NMB, siku kaenda. Sasa jamaa lina pesa, kumbe alikuwa na wazo la gari miaka 20 iliyopita. Wewe unabakia kama jamaa, sijui oh. Na mnasemaje huko mitaani? Wanasemaje? Atakuwa ni Freemason huyo. Wewe ni upuzi tu na ujinga ulionao. Mtu akifanikiwa lazima tunafanikiwa kwa sababu tuna mawazo ya kufanikiwa. Mbegu ya mafanikio ni mawazo ulionao. Nataka nikwambie, katika watu waliofanikiwa ni watu waliokuwa na mawazo ya kufanikiwa. Na ndio nguvu ya ndani ya mtu. Ndani yako wewe kuna vitu vya thamani Mungu alivyoviweka havijawahi kutokea duniani na hajaweka kwa wengine, ni wewe amewekezea. Issue ni kwamba wewe si mtendaji. Mtu anataka aende kufungua duka awe na milioni 20. Sasa, yani nakwambia hata kwa 10,000 anzisha, anza na nyanya. Ila wazo lako sio kwamba nitaishia kwenye kuuza matembele. Yaani unauza matembele lakini unasema nina duka la jumla. Nina wazo la duka la jumla. Nina wazo leo naendesha bodaboda, nina mpango wa kununua taksi. Na mpango wa kuwa mtu maarufu. Mimi nitakuwa nakaa tu kwenye kwa ofisi kangu pale nazikodisha, alafu mimi siendi, yaani wanaletea tu. Ni mawazo. Sasa umewaza tu kwamba sijui wateja wako wapi. Kila saa umebakia unavizia kwenye kona wateja. Fikiria kwamba kuna siku nitakuwa nimekaa pale, zinaenda jioni wanaletea mahesabu. Mbona msemi amina? Mlikuwa na mawazo gani? Acha niwakongote kidogo. Wazo ulilonalo ujue kuna wakati utafika kama halisogei maisha yako na yanasogea mbele. Nani atakayesimamia hayo mawazo yako? Ni lazima ujipange kwamba kuna siku sitaweza kufanya hiki ninachokifanya leo. Ni nani niliyepanda wazo au nani ambaye nimewekeza kwake ili nipate faida? Wazo ni mbegu inayoleta faida kwenye maisha ya baadaye. Wapenzi, nafundisha mambo haya taratibu ili unielewe. Katika mambo ya rohoni kuna nguvu itendayo kazi ndani yako. Cha kwanza ni wazo. Miujiza yote na kuinuliwa iko kwenye mawazo. Narudia tena, nguvu ya miujiza yote ile, iwe ni uponyaji, iwe ni aina gani ya jambo unalotaka kwa Mungu, imekamatwa kwenye eneo la mawazo yako. Imani, nikufafanulie tena kwa tafsiri yangu ya leo. Imani ni nini? Ukikuuliza imani, si mnasoma Ibrania 11? Wengi tukuuliza imani ni nini? Tunasoma Ibrania 11, anasema basi imani ni kuwa na uhakika na mambo, na yenyewe imani yenyewe inasema ni nini? Imani inashughulika na mambo pia. Si ndio? Imani ni kuwa na uhakika na nini?
Mambo.
Na mambo. Na ndani yako kuna nini?
Na mambo.
Mnielewi. Imani ni kuwa na hakika na nini?
Ya mambo.
Sasa mambo. Na tukuzo yeye awezaye kufanya nini?
Mambo.
Kwa ndani yako kuna nini?
Na mambo.
Moja ya mambo ambayo yatakuwa ndani yako ni imani. Amjambo. Limbo, vipi? Unashangaa. Imani kwa na nini?
Na mambo.
Kama una mambo ndani yako, sio yale ya taarabu. Kama una mambo ndani yako yanayoweza yakasababisha mabadiliko, hata kwenye familia utasumbua, hata kwenye maisha kawaida utasumbua. Anasema atukuzwe awezaye kufanya mambo. Na imani ni kuwa na uhakika na nini?
Na mambo.
Mwenye uhakika na mambo yako wa kwanza ni nani? Si wewe. Mambo mwenzako mengine usimsingizie Mungu, huna mambo. Yaani usimsingizie Mungu, oh Mungu, mimi unaomba una mambo ya rohoni na ya mwilini uliyoyapanga. Pangilia mambo yako. Na nimesisitiza sana kwamba uwe na mikakati ya kuinuka kiroho na kimwili. Uwe na mipango sahihi.
Uwe na mawazo sahihi, uwe na mtazamo sahihi juu ya maisha. Acha kufikiri kwamba maisha ndivyo yalivyo hivi hivi. Hapana, ujue maisha yanapangwa. Biblia inasema kwenye Isaya, haya njoni tusemezane, leteni hoja, lete mambo mazito. Sema mkileta hayo mtapewa haki zenu. Leo tukikwambia uombe, unaomba nini? Muulize mwenzako, hoja zako zikoje? Kama utakuwa unaomba vitumbua. Mwingine eti anaomba Mungu nisaidie matembele, matembele. Ombe mwenzako uchague vya kueleza kwa Mungu, vingine waeleze watu. Vingine lete kwa majirani watakusaidia. Hamjambo. Mko pamoja na mimi? Wenzako wanalima matembele, wewe unasubiri maombi. Mungu inua, nataka kula chipsi. Si ukanunue viazi sokoni? Eh? Viazi vinauzwa sokoni, uko kwenye maombi katika jina la Yesu. Mungu, unaiona shauku yangu. Alime viazi. Eh? Cheki mwenzako, mwambie kuna mambo ya Mungu ya kumuuliza Mungu, mengine waulize majirani. Hamjanielewa maana mmekaa kiroho roho sana. Mnanishangaa. Kuna vitu vya kuuliza watu na vingine vya kumuuliza Mungu. Hivi umepewa fursa na Mungu, lete jambo lenye nguvu. Mungu, nahitaji suti. Omba jambo ambalo litatatua na matatizo mengine. Yaani tafuta issue nzito ambayo unamwelewa hii ikitokea hala. Mnahitaji bingo hii. Yaani ni bingo limetokea kwa omba hilo ni bingo. Kuna jamaa fulani nilisoma kitabu fulani cha mifano hai. Niliwasimulia siku moja familia mbili maskini wako hoi kweli, ila wanamcha Mungu. Wakatoka na malaika, ombeni mambo matatu. Mzee kwa kupenda kula kula. Mwambie mwenzako kula kula sio issue. Mzee anapenda kula kula. Wametokewa na malaika, omba utakacho. Chips kuku. Mjinga wewe. Ukizila leo kesho zipo tena. Mzee alikuwa anapenda wali kwa kuku. Malaika akawatokea, ombeni mnalotaka. Kapata fursa alichoomba. Sasa amekaa pale, mama yuko, mama anatafakari, mzee kafiaduka. Yaani tungepata masinia 6 ya pilau na mapaja ya kuku. Ghafla akashangaa mapaja na masinia akaja yakatoka yamekaa pale masinia 6, watu wawili mnayamaliza. Hivi takuchachia. Sasa mama akafikiri yamebaki maombi mangapi? Mawili. Sasa pale wako kwenye fursa wakashindwa kuitumia. Ndio wakaanza mama kuona hivi akachukia. Wewe badala ya kukaa uone hii issue tunaishughulikiaje, tutoke kwenye hali hii, wewe unafikiria kula kuku. Mzee akachukia akasema kichwa chako kama cha jogoo. Ghafla mama kichwa, mzee kichwa kikatokea cha kijogoo. Kuriku. Mama bakia ombi gani? Limebakia moja, mbele kuna mume ana kichwa cha kuku na masinia ya nini? 6 ya wali. Ombi limebaki moja. Unaomba nini? Alafu mmemaliza biashara. Mna akili nzuri. Kilichotokea sasa, yule baba mama, hiyo moja iliyobaki shughulikia nini? Hapana, msiopendea tena kichwa cha kuku, niombee tu angalau. Kusema hawezi, bwana ni kuku. Baadaye mama akasema, yani basi tu. Haya, Mungu tu akujalie tena urudi kwenye hali yako ya kawaida. Kichwa kikabadilika, wewe. Wakakanga masinia, wakajiuliza hivi, wakaanza kupigana pale. Wewe una akili nzuri wewe. Wewe umepewa nafasi ya kuomba. Sasa mimi nilikuwa na njaa nikawahi. Mwambie mwenzako, unapopita kwenye changamoto usiwe mwepesi wa kunena. Ndicho ninachotaka kukufundisha. Usiwe mwepesi wa kutamka wakati unapita kwenye uhitaji ambao umekukamata. Na nisikilize. Adui mara zote anaitizama hali ya ndani wakati unahitaji. Changamoto imekubana, huna namna. Mke wa Ayubu akamwambia, mzee, yaani nibaki kuwa mjane, ila hii hali mimi nimechoka kukaa na wewe.
Ayubu akasema, yaani mama tunakaa hapa kumbe umeshaniua. Yaani moyoni alikuwa amemuua kabisa Ayubu. Sasa kukaa na huyu mzee kila siku anajikuna kuna hapa. Si heri ungekufa tu. Mwambie heri ufe. Mwambie mwenzako usiombe kifo maana kipo tu. Hamjanielewa. Kupita kwenye magumu kupo, lakini unanena nini ambayo unafikiri ni nguvu yako? Nguvu yetu tulionayo iko ndani yetu. Okay. Kuchanganua mambo. Mungu anatembea na sisi kwa njia ya mawazo tulionayo. Mungu haingii kwa mtu kwa kulazimisha. Halazimishi kutenda kazi pamoja na watu, ila anataka watu wamtake aje kufanya kazi nao. Wengi waliofanikiwa duniani ni wale ambao wamewaza jambo na wakalisimamia na wakahakikisha linafanikiwa. Anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako, na imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako kuna nguvu ya matarajio. Hilo ufahamu. Narudia tena. Ndani yako kuna nguvu ya matarajio. Na ninaposema nguvu ya matarajio inamaanisha nini? Ndani yako kuna nguvu ya kutazama baadaye yako. Lazima ujue baadaye yako itakuwa kwaje. Baadaye yako umeipanga pangaje? Kwa kuto kujipanga kwa habari ya baadaye ni kosa, kwa sababu ya kuto kujipanga. Hata katika mambo ya roho hatuwezi tukainuka kama hatuna mawazo ya kuinuka. Nguvu ya tamko kwenye ulimwengu wa roho. Hamjambo, niwarekebishie hiyo sasa. Iko nguvu ya tamko kwenye ulimwengu wa roho. Naiwekaje? Sikiliza. Mko tayari kusikiliza? Iko namna hii. Kile ambacho unakiwaza, lile wazo ulilonalo, kama hutalitamka haliwezi likawa na matokeo. Narudia. Chochote unachowaza, wazo ulilonalo, mpango ulionao, imani ulionayo, nguvu ya ndani yako ambayo imetulia ndani, inadai uitamke, uiachilie ili iende ikakuumbie vitu unavyovitaka. Maandiko yanasema aliye dhaifu na aseme ana nguvu. Kwa nini? Ulimwengu wa roho unadai mambo yatokee kwa matamko. Niliwasomea kipindi kilichopita ya kwamba Biblia inasema maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndani yetu kuna nguvu ya kiutendaji, mambo yanatakiwa yaanzie ndani yatokee nje. Ndani yako kuna mbegu ya mafanikio ya kiroho na ya kimwili. Ukiona watu wamefanikiwa, kama wewe ya kwako umeminya, nataka nikwambie, ukificha maono yako hayawezi yakawa wazi. Kama una jambo unataka kulifanya, nena na ulimwengu wa roho, nena mwenyewe kwamba mimi nitakuwa hivi, sivyo nitakavyokuwa wanionavyo. Hata kama watu wananena kinyume na wewe, mawazo ulionayo ndiyo yatakayokuinua. Mawazo ulionayo yatafungua mlango mbele yako. Maandiko yanasema, oh, mwenye haki kwa nini astawi katika jangwa kama mtende? Ni kwa sababu mwenye haki anawaza vile Mungu wake awazavyo, ananena vile Mungu anenavyo, anatamani atende vile Mungu atendavyo. Nisikilize, tukikaa hapa kanisani tukasema tunamwomba Mungu watu waokoke, Biblia inasema ni lazima tuchukue hatua ya kusema habari za Yesu. Vinginevyo utakusanya watu ambao hawana sura ya kimungu, wana sura ya kwako. Hamjanielewa. Tusiposema hakutokei jambo, na kama tukusema likatokea sio la kwetu. Ngumu hiyo. Nasema hivi, kama jambo limetokea lakini hukuhusika wewe, hilo sio la kwako, uwe makini nalo. Kwa nini? Lililo lako litathibitika na kudhihirika kwenye kinywa chako.
Biblia inasema, oh, laana na baraka ziko kwenye uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Nisikilize sasa, kinachosababisha tufanikiwe ni uwezo wa ulimi kuyanena yale ambayo yako ndani yetu. Na kama ndani yetu tuna nguvu ya kimungu, tuna uwezo wa kimungu, kile tunachokisema mbingu zinasikia na kitaachiliwa katikati ya maisha ya watu. Nataka nikuambie tena, hata udhaifu tulionao leo wa kiroho ni kwa sababu ndani yetu hatuna nguvu za kunena juu ya zile hali. Unajua, mara nyingi ni vizuri ukajifunza kutembea kwenye ulimwengu wa roho huku una mambo ya rohoni. Ulimwengu wa roho uko sensitive, uko makini sana kujua ni nani anapita. Niliwaeleza siku moja, nilifika wakati nahamia Mlandizi mwaka 1997. 98 ndio niliingia moja kwa moja, nikahama moja moja, nikahama 99 Januari nilihamisha familia. Sasa siku moja nikatembea huku nimejaa mambo ya ndani, ninatembea lakini mimi ni mtu wa rohoni, sio mtu wa mwilini. Mtu wa rohoni huyatazama mambo katika sura ya kimungu. Mtu wa rohoni hawezi kutembea kizembe kizembe. Unajua, mtu wa rohoni yuko kama askari. Askari huwa haamini mtu yeyote yule mbele yake. Yaani akikutazama lazima tafakari, who are you? Hamnielewi, maana wengine wote. Mwaka mmoja nilikuwa nahubiri mkutano mkubwa Kiteto, nimesimama kwenye jukwaa, mkutano umejaa mno. Wakati nimesimama kwenye jukwaa sijasubiri, nimetulia pale, anasimama rafiki yangu mmoja pale anapashapasha kabla sijaingia. Oh, nikasikia sauti kaniambia, mwanangu tizama kulia. Ile natizama hivi nakuta bonge la mama linatoka uporini kule linakuja spidi, uwanja mzima hakuna anayemuona. Mimi kwa kuwa nilikuwa nina macho ya kiroho na niko tayari kwa vita ya kiroho, nikalinasa. Sikiliza, nilitoka pale juu kwenye jukwaa niliruka, akasema mzee, kumbe uko vizuri. Nikaambia niko vizuri kiroho na niko vizuri pia kiafya. Mwambie mwenzako, Mungu hatumii majitu mazembe mazembe malegevu legevu, anataka watu. Biblia inasema hatimaye iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tamko lolote ambalo unalitamka kwenye mawazo ulionayo linakwenda na nguvu ya kiroho. Narudia tena. Tamko lolote unalolitamka wakati unahitaji jambo litokee, kila tamko lina nguvu nyuma yake ya kiroho, na ile nguvu ya lile tamko huwa inakwenda kukutana na vitu vya roho. Bwana asifiwe. Kwa nini naisema madhabahu? Kwenye kila mahali penye tamko lenye athari hasi au chanya huwa linatamkwa kwenye madhabahu. Madhabahu ipi inayoleta madhara kwenye matamko kwenye ulimwengu wa roho? Ni madhabahu za kiroho. Na ni nani ana nguvu ya tamko? Ni mwenye mamlaka. Mamlaka yoyote ile. Narudia, kila mamlaka, nguvu ya mamlaka ni matamko. Sheria zikaandikwa zikaachwa pale, kama hata simama mtu akaisema sheria inasema nini, makosa yanaweza katokea, watu wasijue kwa nini yanatokea. Ni lazima kuwepo na tamko. Atakayesimamia lile tamko ndiye anayesimama kusababisha mambo yatokee. Tamko lolote linapotamkwa kwenye madhabahu, nguvu ya tamko. Unajua adui anachokifanya mara zote Anavizia nani amesema nini kwenye eneo gani. Sawa? Usidharau yale unayoyasikia kwa habari ya maisha yako. Usiyadharau unayoyasikia watu wanayasema kwa habari ya maisha yako, kwa sababu yale wanayoyasema kuna nguvu nyuma ya hicho wanachokisema. Mara ngapi tunapofika mahali tunatamka? Anayetamka mara zote anasimama upande wa ushindi. Anayenyamaza mara zote huonekana kashindwa. Hoja ya mchungaji sio rasmi. Ndani yako kuna nguvu, nje yako kuna nguvu, nje yetu kuna watu. Ni nani? Ni mtu ambaye wakati wa uhitaji wako utamhitaji. Kuna watu Mungu anaweza akakuletea leo ukamwona sio wa thamani. Yamkini ulikutana naye kwa sababu ya taabu. Yamkini ulikutana naye kwa sababu ulikuwa kwenye uhitaji. Usidharau mtu awaye yote kwa sababu hujui ni lini atageuka kuwa nguvu ya msaada wako. Jifunze kuheshimu watu wote, maana ndiyo nguvu yako ya mafanikio, lakini hujui ni lini. Ukiwaona watoto hawa usiwadharau. Utakapokuwa mzee ndiyo nguvu yako. Wangapi tunawalea watoto vizuri? Wangapi tumewekeza mambo mazuri hata kwa watoto? Wangapi tuna sifa njema hata kwa majirani? Kuna siku watakuwa nguvu yako. Ni matamko gani unatamka kwa watoto? Ni matamko gani unatamka kwa majirani? Ni matamko gani unatamka? Yako mpaka makanisa. Mungu atusaidie sana. Tunatakiwa tutamke nini sisi kama watu wa Mungu, kama watumishi wa Mungu? Ni kitu gani unapaswa kutamka kila wakati? Jifunze siku zote kuzitamka ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Jifunze kutamka ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Soma neno la Mungu. Ukipata jambo ambalo linakuhusu na unalitaka, liseme, litamke, likiri. Hata ukiomba, tamka neno la Mungu. Tamka neno la Mungu. Usitembee na matamko ambayo si sahihi. Wangapi wanahitaji muujiza? Tamka muujiza wako unaotaka. Tamka. Tamka. Sema unachotaka. Kinene kiumbe kwenye ulimwengu wa roho. Ukiyatamka hayo yanakupa nguvu. Maombi pia kumbuka ni matamko. Ni nini unatamka? Unakushauri sana. Hata kwenye maombi yako usiombe maombi ya kuigiza mtu fulani anaomba vizuri. Tamka mambo yako, sema unavyotaka kuwa. Hiyo ni nguvu yako. Iko nguvu ya tamko kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ulimwengu wa roho unapokuja kwenye ulimwengu wa mwili, kuna vitu tumeunganishwa navyo na mwili. Vitamke unataka nini? Wangapi wanataka wanaume kuvaa suti nzuri? Usiseme tu nataka suti, anza kuitamka, nataka suti ya kama ya pasta, utapata. Sio hii, usitake ya kwangu. Kuna watu kabisa anataka kitu kama cha fulani. Taka kinachofanana na hicho kwa kimekuvutia, lakini kisiwe kile. Hata ukitaka kuwa mhubiri mzuri, usitake kuwa mhubiri kama mchungaji. Wewe sema tunataka kuwa mhubiri mzuri, nimfananie Kristo. Nifanane na nani? Na Kristo. Mfano wetu wa kuiga ni Yesu Kristo. Hebu nyosha mkono wako namna hii. Jesus. Sema Bwana Yesu, ninasimama kwenye madhabahu yako ya mbinguni nikiwa na tamko hili katika jina la Yesu Kristo. Ninajitamkia mema badala ya mabaya. Ninajitamkia ushindi badala ya kushindwa, uzima badala ya ugonjwa, neema badala ya laana. Na yakafanyike haya Ndani ya maisha yangu, na chochote kile ambacho kimetamkwa kinyume na maisha yangu. Sasa uwe makini hapo, maana tunanena sasa na ulimwengu, tunataka tuweke vitu sawa. Sema lolote lililotamkwa liwe limetamkwa na mwenye mamlaka, liwe limetamkwa na mtawala atawalaye katika mwili au mtawala atawalaye katika roho, mwenye mamlaka, asubuhi ya leo ninanena naye kwa jina la Yesu. Kila tamko lililotamkwa kinyume na mimi, ninasema kwa jina la Yesu, halitasimama, halitakuwa. Agizo la mauti halitakuwa, agizo la kuzimu halitasimama. Ninafuta kila tamko kwenye maisha yangu, mahali nilipotamkiwa kwamba sitafika, nitakwenda mbali kwa jina la Yesu Kristo. Walipotamka kwamba nitakwisha, ninainuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Afya yangu ninaiapia iinuke tena. Ewe mwili wangu, ewe nafsi yangu, inuka, inuka, inuka katika jina la Yesu Kristo. Nafsi yangu inuka upya, simama upya, tembea upya, fanya kazi ya Mungu upya. Ewe tamko la kuzimu, ewe nguvu ya mauti, ewe roho ya kuharibu, ninakuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Na kila kuhani anenaye kinyume na mimi, awe ni kuhani wa shetani, kuhani wa kuzimu na mauti, kuhani achukuae sadaka za kipepo, ninamstopisha, ninamsimamisha, ninafuta kazi zake na madhabahu zote za maashera za kuzimu, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu za kifamilia zinazobeba uhai wangu, zinazonitesa, madhabahu zinazotesa maisha yangu, madhabahu zinazotesa hatima yangu, ewe madhabahu ya familia, ewe madhabahu ya kuzimu, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichonenwa kinyume na mimi kwenye madhabahu, iwe ni ya kishetani, leo ninafuta, maana liko tamko kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni. Yesu Kristo yuko tayari kurekebisha yaliyoshindikana, yaliyoharibika. Ninarejesha uhai wangu, ninarejesha. Piga kelele, sema rejesha adui, rejesha adui, rejesha adui, rejesha maisha yangu, rejesha afya yangu, rejesha uchumi wangu, rejesha kazi yangu, rejesha afya yangu kwa jina la Yesu. Lolote lililoharibika, ninaagiza malaika wakalitengeneze. Malango ya kuzimu ninayafunga kwa jina la Yesu Kristo. Fungika malango na yasifunguke milele. Katunajiandaa, sikiliza. Musa nani? Eliya, Biblia inasema alikuwa ni mwanadamu wa jinsi yetu. Wakamuudhi Eliya, nabii wa Mungu aliyesimama na Mungu kwa sababu ya Mungu wake, wakaanza kuabudu miungu mingine. Eliya alipoambia kuna Mungu wa kweli hawakuamini, bali akasimama. Oh, siku moja Eliya alisimama akanena na mbingu akaziambia, sasa sikia mbingu, hakutanyesha mvua mpaka kwa neno langu. Come on. Ni ukiri wa ajabu sana. Yaani mtu ananena na anasema na watu wanamsikia, akasema sikilizeni nyinyi ambao mmekusanyika, mvua haitanyesha miaka 3.5 mpaka nitakapoiamuru inyeshe. Halafu Biblia inasema alikuwa mtu kama sisi. Napofika hapo najiona kumbe bado viwango vyangu viko chini. Hebu mwambie mwenzako, pandisha viwango ili Bwana afanye kazi pamoja na wewe. Sema kwa jina la Yesu, ninaziagiza mbingu, ninaziamuru mbingu kuanzia leo zisiwe na mawasiliano na roho za shetani.
Mbingu sikia, ninakuamuru, sikia sauti hii, sikia agizo hili, usikubali kuwa na mawasiliano na roho za shetani na roho za kuzimu. Ewe mbingu, watakapokuja waovu kutaka mawasiliano wewe, minara yao isimame, frequency zao zisisome, kwa jina la Yesu Kristo. Ninasitisha chochote kinachoendelea kwenye anga kinyume na kanisa, kinyume na watumishi wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Oh, iambie na nchi iseme. Ukisoma Biblia inasema mtumishi mmoja Mungu akanena na nchi akasema, hii nchi iandike habari zake, ya kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Yaani ardhi ikaagizwa iweke kumbukumbu kwamba kuna watu wasifanikiwe. Sasa tunaiambia ardhi, tupo tunahitaji mafanikio. Sema, ninanena na wewe ardhi, nanena na wewe nchi. Ewe nchi sikia, sikia neno la Bwana. Wewe watakiwa unibariki, wala usinitapike, katika jina la Yesu. Baraka zangu zilizoshikamana na nchi ninazihitaji kwa jina la Yesu Kristo. Kila baraka, baraka ya nchi, fedha, mali na utajiri na heshima viko kwa Bwana. Ewe nchi ukanibariki. Ninabariki kazi za mikono yangu, ninabariki kazi za mikono yangu. Kuanzia sasa nitatembea na baraka zitanifuata, zitanifuata mashambani, zitanifuata kazini. Wale wafanya kazi sema naita promotion. Mungu akakupromoti katika jina la Yesu. Kila faili lililozuiliwa, faili lililoshikilia jina lako, ninaliagiza likasogee. Ninaagiza favor kwa jina la Yesu Kristo. Kibali cha Bwana kitembee pamoja na wewe. Bwana akakukumbuke, Bwana akakumbuke maisha yako popote utakapotembea, wakajue Bwana yu upande wako. Ninabariki kazi za mikono yako, ninanena na kazi zako, ninanena na biashara zako, ninanena na akili yako. Ipokee maarifa na ujuzi wa kimungu na iwe kwako, lisibadilike neno katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Piga kelele zako, sema amen, amen, amen. Mwambie mwenzako Bwana akubariki. Uwe ni mtu mwenye kutamka, usinyamaze. Wakisema kinyume na wewe, futa kwa neno lako. Huna sababu ya kuogopa. Mtu atasema, lakini yuko Bwana asimamaye upande wetu. Mwambie mwenzako Bwana yuko upande wetu. Mwambie Bwana yuko upande wetu, hatutaogopa mabaya. Sema watenda mabaya hawatakaribia nyumba za wenye haki, wala waovu hawatakaribia makazi yangu. Ninajiweka kwenye madhabahu ya mbinguni. Kila baya linalotajwa linarudi kwa waliolitaja. Laana ziwarudie kwa jina la Yesu. Laana zirudi kwa zilikotoka. Kushindwa sio fungu letu, wala kushindwa sio sehemu yetu. Sisi sehemu yetu ni washindi na zaidi ya kushinda. Mpe mkono jirani yako, mwambie fungu lako ni fungu la washindi. Mwambie wewe ni mshindi hivyo hivyo. Mwambie wacha wakuone leo hivi uko kwenye mazoezi ya ushindi, uko kwenye mazoezi ya kutembea mbele. Haturudi nyuma. Bwana ni mwaminifu kwetu. Bwana anatutetea, Bwana anatupigania. Maandiko yanasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Tutamuona Bwana akipigana vita yetu. Bwana akapigana vita yako mama. Bwana akapigana vita juu ya watesi wako. Bwana akawaondoe wabaya wako mbele zako. Bwana akaondoe unyonge waliokupa, wakaondoe Ukae upande wako. Nyosha mkono wako angalau, sema